Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuneemesha akatupa uzima na afya, akatuwezesha leo kumi la kati tukawa tunaligawa nusu na tumeweza kufunga shahru Ramadhanul Mubarak. Tumuombe tu atutakabalie saumu zetu na atupe uwezo na nguvu ya kufanya ibada nyingine mbali na ibada ya saumu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaelezana thamani ya umri mdogo ambao unaanzia kati ya miaka 12 kwa baadhi, na kwa umumi unaanzia kati ya umri wa miaka 15 mpaka umri wa miaka 35. Nikikusudia kwamba umri ambao ni wa ujana ndio tutakaouzungumza kwa leo thamani yake. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia sasa hivi ni kijana, basi uko katika neema kubwa sana. Na iwapo Mwenyezi Mungu amekujalia ujana wako unautumia vyema, basi muombe Mwenyezi Mungu akunyoshe bado katika ujana huo huo mwema na asikutoe katika njia iliyonyooka, kwa sababu ujana ndio unaotengeza uzee. Ujana ndio unaotengeza mustakbali wa maisha yako, na ujana ndio utakaoamua ima kwenda peponi au kwenda motoni. Na kila wakati watu aina mbalimbali, wawe watu wa dini, wawe watu wa dunia, wakiwa wanasiasa, wakiwa wanasayansi, wakiwa watu wa fujo, wakiwa watu wa neema, wakiwa watu wa nguvu, watu wa michezo, wakati wote huwa wanawategemea watu wanaoitwa vijana. Falidhalik innal umama tuqasu bishababiha, hata taifa linapimwa umadhubuti wake na ulegevu wake, taifa lolote kwa kupimwa vijana wake. Leo wakitaka kupima Zanzibar itathubutu kiasi gani, itakuwa ngumu kiasi gani, itakuwa strong kiasi gani, itafanikiwa kiasi gani, itakuwa na maendeleo kiasi gani, itaanguka lini? Basi hawapigiwi hesabu watu wazima, hupigiwa hesabu vijana wa Zanzibar. Statistics zote zinakwenda kwa vijana. Wakitaka kujua hii nchi iko serious kiasi gani, watu wake wana akili kiasi gani, wanaona mbali kiasi gani, huwa wanakwenda katika mashule na katika college na vyuo vikuu kutaka kujua mawazo ya vijana wao ni mawazo gani, wanafikiria nini. Basi utaona anaujiwa mmoja mmoja, unaonaje wewe kuhusu maisha, unapendelea nini? Mimi nikipata bakuli langu la urojo siku moja basi inatosha. Ana hadid kiasi gani anaona mbali, kiasi gani kinachomsumbua, kiasi gani view yake huyu mtu. Sasa hii nchi itaishi mpaka muda gani, na huko mbeleni itakuwaje? Na wanaweza kukusanya mambo wakakwambia nchi hii tunaipa umri wa miaka 50 tu, huko mbele itakuwa si nchi tena, kwa sababu ya maoni ya vijana wao. Na wewe ukifika nyumbani wakusanye tu watoto kama miaka 10, 12, waulize, kila mmoja muulize swali, kutaka kumpa mtihani tu. Wewe unadhani kitu muhimu sana duniani ni kitu gani? Utawasikia watoto wanakupa mawazo yao. Mimi nafikiri nikianza kufanya kazi nikipata pesa ndo kitu muhimu. Mwingine anasema mimi kama utanipeleka beach kila wiki picnic, hicho ndo kitu muhimu kwangu. Mwingine atakwambia mimi kila siku nataka unichukue unitembeze na gari yako, hicho kwangu ndo ni furaha. Mwingine atakwambia mimi nataka kila siku nisome, ninunulie vitabu. Kila mmoja atakupa mawazo yake mbalimbali. Utamjua mtoto gani ana akili na mtoto gani hana akili, na hapo unaweza kuona mustakbali wa mtoto gani utakuwa mzuri.
Sasa nyumba pia huanguka kwa sababu ya vijana wake wako vipi, na nchi pia na jamii pia yetu ya Kiislamu kwa kiwango kikubwa inategemea vijana wa Kiislamu. Hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotaja watu waliompendeza sana Allah, aliwataja vijana. Alipomtaja Nabii Ibrahim alipoyavunja masanamu, aliutaja umri wa ujana. Wale waliokuwa wakiabudia masanamu walipofika katika jumba lao, waliona masanamu yote yamevunjwa isipokuwa kubwa lao limewekewa shoka juu ya bega. Wakaulizana, Qur'ani inasemaje? Qalu man fa'ala hadha bialihatina, ni nani aliyefanya hivi kwa miungu yetu? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wametumia neno fatan, herufi tatu tu, ikimaanisha shabun. Tulimsikia mtoto, tulimsikia kijana akiwataja hawa miungu yetu, huyo kijana anaitwa Ibrahim. Mungu anataka kutupa iltifatu nadhar, laftatu nadhar, kwamba tizama, vijana ndio wanaoweza kusimamisha tauhid, vijana ndio wanaoweza kuivunja shirki, na vijana ndio wanaoweza kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kachukua jembe kama ni shoka, akavunja vunja masanamu wote, faja'alahum judhadan illa kabiran lahum. Anazungumziwa kijana, bali Mwenyezi Mungu amewazungumzia kundi la vijana katika Suratul Kahf, akasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Hao ni vijana, innahum fitya, na fitya ni jamu ya fata. Hao ni vijana amanu birabbihim, vijana hao walimwamini Mola wao. Ni mapenzi kiasi gani ya Mwenyezi Mungu kufurahishwa na imani ya vijana hao. Kwa hiyo hata kwa vijana Mungu hafurahishwi na misuli yao iliyotuna, hafurahishwi na nywele zao walivyokata, hafurahishwi na ukakamavu wao wa mwili, wala hafurahishwi na sura zao zinavyopendeza. Mwenyezi Mungu anafurahishwa na vijana hinama yu'minuna bihi wahdahu la sharika lah, pale wanapomwamini Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Kisha anasemaje? Warabatna ala qulubihim idh qamu, tulitia nguvu katika nyoyo zao baada ya kuona imani. Waliposimama wakasema rabbuna rabbu samawati wal ard. Furaha ya Mwenyezi Mungu ni kwamba wale vijana walisema Mola wetu ni Mola wa mbingu na ardhi, lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatutoabudu Mungu yeyote mwingine awaye. Furaha ya Mungu kwa vijana wanaosema maneno hayo. Laqad qulna idhan shatata, tumesema haturudi tena nyuma. Vijana, tizameni Mungu anafurahishwa na nini kutoka kwetu. Kila kitu tunachofanya tufanye kama ni mubah, lakini tujue kuna muhimu kwetu na kuna kilichokuwa muhimu sana. Muhimu sana ni kumjua Mwenyezi Mungu kwanza. Mtu kama humjui humthamini, na Mungu pia kama humjui humthamini. Akipita mpa akapaka salama, asalamu alaikum, utaitikia mvivu mvivu, alaikum salam, unasinzia sinzia. Lakini wakikwambia unamjua alokuamkia nani? Kwani yule ndo chief minister, ndo waziri kiongozi yule. Ala, akipita tena wa alaikum salam wa rahmatullah, kwa sababu sasa umeshamjua ni nani. Ulipokuwa humjui, alaikum salam, unalala. Lakini ukimjua ndipo unapokuwa mkakamavu, kwa sababu umeshamjua ni nani, ni mtu gani, anaweza kukufaidisha kiasi gani, anaweza kukufaa kiasi gani. Vipi sisi tutamjua Mungu? Bila ya kumjua hatuwezi kumthamini. Ndio katika suratu Ali Imran Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Jambo la kwanza, mtambue Mungu kwanza. Ukimtambua Mungu utamwabudu, ukimtambua mtume utamheshimu. Wale wanaoikebei elimu, Qur'ani, mtume, Mwenyezi Mungu hawajamjua bado. Ni kama vile watu waliokuwa wanamzungumza mtu asiyemjua thamani yake. Kwa hiyo vijana, thamani yetu ni kumjua Mungu, ni kuwa na imani katika nyoyo zetu, sio sura nzuri. La yanfa'u alfityanu husnu wujuhihim, hakiwafai vijana mashababi sura zao kuwa nzuri. Innama yanfa'uhum alilmu waladabu, lakini kinachowafaa vijana ni utamaduni wa elimu na adabu nzuri na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mzee aliye na kijana ajue nyumbani kwake ana rasilimali, anatakiwa aichunge chunge, aifundishe mapema, kwani Waswahili walisema mkunje angali mdogo. Kwa sababu gani? Akishakuwa mkubwa ana yale mambo ambayo uliyataka wewe yawe. Abdullah ibn Zubair alikuwa kijana aliyetupigia mfano sisi vijana. Wanasema katika maisha yake yote alikuwa akipenda vitu vitatu, hata kuanzia utotoni mwake. Alikuwa akipenda kusoma, kisha alikuwa akipenda kukaa na watu wenye kufanya ibada, kisha alikuwa akipenda kucheza kwa kukimbizana na farasi. Mambo matatu haya tunamuona kijana wa kiswahaba ambao uwe ndio kigezo kwetu alichokuwa kikifanya. Mambo matatu. Jambo la kwanza, yuhibbu alilm, akipenda elimu. Jambo la pili, yuhibbu alibada, akipenda ibada. Jambo la tatu, rukuba alkhayl, akipenda kucheza, kwa sababu kijana lazima acheze. Kijana lazima apate nafasi ya kucheza, ni moja katika maisha yake. Kwa hiyo lakini atacheza nini? Sasa wanasema kana la yunaza'u fi thalatha, ilikuwa hakuna anayemshinda katika mambo matatu: katika elimu wakati wake, katika ibada. Ilikuwa jambo la ibada likimshinda yeyote, Abdullah ibn Zubair alikuwa akiliweza yeye. Jambo la ibada ilikuwa likiwa zito kwa mtu yoyote, kwa Abdullah ibn Zubair ilikuwa ni rahisi. Hata siku moja wanasema Al-Kaaba ilivamiwa na maji ya mafuriko, basi wakashindwa watu kufanya tawafu kuizunguka Al-Kaaba kwa sababu maji yamefika mpaka takriban yanataka kuizamisha Al-Kaaba, na msikiti wa Maka uko chini kama bondeni, maji yote yanakuwa yanashukia pale. Basi watu wakawa kando kando, hawezi kufanya ibada. Akaja Abdullah ibn Zubair fatafa sibahatan, akatufu Al-Kaaba kwa kuogelea. Ilikuwa hakuna katika vijana anayemshinda katika ibada. Akija kwa upande wa kucheza, alikuwa akicheza na farasi kwa sababu ya kujiandaa kwa ajili ya jihad. Hivi ndivyo vijana walivyokuwa wakiishi. Hata siku moja Bwana Mtume yuko msikitini, akawaona vijana wengi wanakuja, demonstration ya vijana, maandamano yanaongozwa na Abdullah ibn Zubair. Kufika Mtume akauliza, ma waraaka, una nini? Kuna nini nyuma yako? Asema, ya Rasulullah, jina nubayi'uka kama yubayi'uka ar-rijal, tumekuja kukusupport ya Rasulullah kama vile wanaume watu wazima walivyokusupport. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa bai'a, vote. Kwa hiyo walivoti wanaume, walivoti wanawake, vijana hawakuvoti, wakaongozwa na Abdullah ibn Zubairi kuja kumvoti Mtume, kumpa bai'a, support. Mtume akashangaa, kijana mdogo kama huyu anapataje fikra kama hizi? Anasema, umekuja nini? Anasema, jitu nubayi'aka kama bay'aka ar-rijal, tumekuja kukubai kama walivyokubai wanaume. Mtume akanyanyua mkono wake akampa Abdullah ibn Zubair, na vijana wakambai Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume akafurahi akasema, hadha ibnu abi, huyu anafanana na baba yake. Msishangae kuyaona haya, babake anaitwa Zubair ibn al-Awwam, katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Zubair aliwahi kunywa damu ya Mtume. Mtizame huyu kijana, alafu uone ambition ya vijana wetu.
Na ahlam, dream zao, ndoto zao, na watizame hawa wenzetu waliopita. Sayyiduna Muhammad alitoa damu katika mwili wake kwa njia ya kupiga chupa, cupping, akaitia katika chombo, akamwita huyu mtoto kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Mama yake ni Asma binti Abi Bakr, baba yake ni Abu Bakr, babu yake ni Abu Bakr as-Siddiq, halo yake ni Aisha mkewe bwana Mtume Muhammad, na alikuwa akilelewa katika nyumba ya Mtume kwa sababu Bibi Aisha hajazaa mtoto. Lakini ukisoma vitabu vya hadithi utaona Bibi Aisha anaitwa Ummu Abdullah kwa sababu ya Abdullah ibn Zubair, kwa sababu ni mtoto wa dada yake. Kwa hiyo yupo nyumbani katika mazingira ya Mtume, yeye alikuwa karibu sana. Mtume akachukua chombo cha damu akamwambia, katupe damu hii mahali ambapo haoni mtu yoyote. Kijana akachukua damu ile akaenda nayo mpaka sehemu jaani, akafikiria, damu tukufu kama hii ya bwana Mtume niitupe jaani na mizoga ya mbwa na paka na uchafu, damu ya mtukufu wa daraja Rasulullah. Tizama mawazo ya kijana. Akaona hapana, hii damu haiwezi kwenda mahala pachafu kama pale. Akainywa damu ya Mtume. Maliza kunywa, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, aina alqaitahu, umeitupa wapi? Akasema, alqaituhu fi makanin la yarahu ahad, nimeitupa mahali ambapo hakuna mtu yoyote ataiona. Sahaba Salman al-Farisi alikuwa mlangoni, akamtizama, akaona athari ya damu katika mdomo wake. Akamwambia Rasulullah, huyu kainywa damu. Akamwambia, asharibta, umeinywa? Akamwambia, naam ya Rasulullah, nimeinywa damu yako. Kwa nini? Anasema, sikutaka ichafuliwe damu yako ya Rasulullah, sikutaka watu waje waidhalilishe damu yako, sababu ni sehemu katika wewe. Kwa sababu alikuwa akigombea mpaka nywele za Mtume anapokwenda kwa kinyozi wanazihifadhi. Na Imam Ahmad alipokufa aliyeka nywele moja hapa na moja hapa na moja katika mdomo wake, akaekewa katiwa katika sanda yake, kwa maana kwamba ulimwenguni nilikuwa sioni ila sunna ya Mtume Muhammad, na nilikuwa mdomoni sisemi isipokuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akamwambia, wailul laka minan nas wa wailul lahum minka, watu ole wao, umekunywa damu yangu wewe, ole wao watu wasije wakakutakia jambo lolote baya, watakiona nawe watakuudhi watu, kwa sababu wewe umeshakuwa umekunywa damu ya Mtume, na mimi Mtume naudhiwa. Watu wamenipiga mawe Taif, watu wameniasi, watu wamenigomba, yale yalionikuta mimi yatakukuta. Na watu wakija wakijaribu kukuudhi, ole wao, wamekunywa damu yangu. Huyu ni Abdallah ibn Zubair katika ujana wake. Tazama katika ujana wake ushujaa aliokuwa nao. Khalifa Umar ibn Khattab alipotawala, Abdallah ibn Umar alikuwa mdogo, kwa sababu Abdallah ibn Zubair alizaliwa mwaka wa kwanza Hijria. Leo ni mwaka 1431. Kwa maana kwamba Abdallah ibn Zubair leo angekuwa hai hapa msikitini kwetu, angekuwepo, angekuwa na umri wa miaka hii 1431, ndio ingekuwa umri wake, angekuwa hai. Kwa sababu alipohamia Madina Mtume ndo siku aliozaliwa, ndo mwaka aliozaliwa Abdallah ibn Zubair, akizaliwa na Asma binti Abi Bakr. Sasa Umar alipotawala kwamba ni khalifa wa bwana Mtume, Abdallah alikuwa na zaidi ya miaka 14. Kwa sababu Abubakar aliishi miaka miwili katika utawala, akaingia Saidina Umar. Sasa siku moja wako na vijana wenzake wanacheza, kwa mbali akachomoza Khalifa Umar ibn al-Khattab. Wote wakaanza kukimbia wale, kwa sababu alikuwa na haiba Umar, walikuwa wanamuogopa watu. Hata Mtume katika hadithi anasema, ma salaka shaytanun fajjan alladhi salakahu Umar ibn al-Khattab. Shetani akiona Umar amekamata njia hii, yeye atakamata nyingine, hawezi kwenda katika njia aliyoikamata Umar ibn al-Khattab. Alikuwa akimuogopa mpaka Umar ibn al-Khattab, shetani akimuogopa.
Basi vijana wanakimbia, wakimwona wanamkimbia, ile haiba yake. Kundi la vijana wakatawanyika, akabakia Abdullah ibn Zubairi njiani peke yake, hajaondoka. Omar akashuka kwenye farasi wake, akauliza, mbona vijana wenzako wote wamekimbia, wewe hujakimbia? Akasema, mimi nimefanya kosa gani mpaka nikimbie? Laisa tariqu dayiqan fauwassi'a, njia sio nyembamba kwamba nikupishe nikimbie, njia kubwa hii, wewe unaweza kupita huko, mimi nikapita huko. Walam a'mal dhanban hata afirra minka, na mimi sikufanya dhambi ili nikukimbie. Kwa yote mawili mimi sijatenda. Au nakimbia sijui amekimbia nini. Mie kama njia kubwa, kama makosa sijafanya kosa. Omar akasema hadha ibnu abi, huyu atakuwa shujaa. Vijana wetu tunapaswa kuyaiga yaliyopita na waliopita kabla yetu sisi, tupate mafanikio ya ujana wetu. Nitakupa kisa kimoja kimetokea wakati wa vita vya Usra. Alikuwepo kijana anaitwa Umair ibn Sa'd, miaka 10 wakati huo, lakini alikuwa akimwona Mtume mahala atakwenda kukaa pale pale. Kwamba tupende kukaa na wazee sisi vijana, sio kwa lengo la kwamba wazee tunataka chochote kutoka kwao, zile hekima zao, yale mawaidha yao, mazungumzo yao na busara zao, na watu wakubwa tuwe tunachukua kutoka kwao. Kijana anapokaa na watu wazima anaelimika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa katika jaishul usra, vita vya usra, na vita vikubwa sana vilikuwa ni vita ambavyo mali hamna. Anawahimiza Waislamu, toeni michango yenu, tunataka kulichukua jeshi tulipeleke vitani, lakini pesa hakuna, toeni sadaka zenu. Basi anasimama huyu analeta, simama Uthman bin Affan analeta ngamia 300 na kila kitu chake. Anasimama Sayyidina Abdurrahman bin Auf, anasimama Abu Bakr, kila mmoja analeta. Wale ambao hawakubahatika kupata hela wakawa wanalia, wale maskini, ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqu, wanalia kwa sababu hawakupata cha kutoa sadaka. Angalia tabia za masahaba Waislamu. Sisi huwa tunalia kwa sababu hatukupewa, wao walikuwa wanalia kwa sababu hawakutoa. Shatana bainana, sisi na wao mbingu na ardhi. Sisi leo fulani akitunyima hela tunalia, tunasononeka, tunakasirika, lakini wao walikuwa wakikosa ile hela ya kutoa ndo wanalia, machozi yanatoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, msilie, Mungu anajua nia zenu. Basi Abdullah Sayyiduna huyu kijana alokaa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Umair ibn Sa'd, alikuwa na baba yake aliyemuoa mama yake anaitwa Jilas. Huyu Jilas alimuoa mama wa mtoto huyu baada ya baba yake kufariki. Wapo nyumbani amekaa Jilas pamoja na mkewe, mama yake Umair. Umair akarudi nyumbani. Sasa amefika, anamhadithia babake wa kambo habari aliyoiona kwa Mtume, kuhimiza watu watoe mali, na uchamungu aliyouona kutoka kwa watu wanatoa machozi kwa sababu hawana cha kutoa. Umair akamhadithia baba yake, anasema wallahi, ilikuwa ni Mtume anavyotoa sauti na anavyowabashiria watu kheri wanaotoa hela zao na mali zao kuhusu mambo mema ni kitu kikubwa sana. Na watu walivyokuwa wanalia kwa sababu hawakupata cha kutoa, nilifurahishwa sana. Mtoto huyo anamwambia baba, nasikiliza baba alipomjibu mtoto, anamwambia wallahi la in kana Muhammadun sadiqan fima qala, kwa hayo mambo alikuwa anawaahidi Muhammad kama ni mkweli, fanahnu sharrun min hamir, basi sisi Waarabu tutakuwa hatuna maana, bora punda kuliko sisi. Ni kilima kibaya sana. Mtoto kaja na mambo makubwa. Ungemuona baba Mtume anavyowahimiza, ungeona watu wanalia na thamani anayowapa watu waliotoa na bishara alowabashiria mema watu waliotoa sadaka, ungeona baba anasema kama ni kweli hayo anayoahidi Muhammad, Basi punda ni bora kuliko sisi. Kama anasema ukweli huyo Muhammad, fanahnu sharrun min hamir. Na walikuwa wakilisema neno hili wakati kama hawamwamini mtu. Hata Saidna Umar alipokuwa amesilimu, kuna bwana mmoja alikataa kata kata, akamwambia unaniambiaje? Akasema aslama Umar, Umar kasilimu. Umar unayemjua mimi? Naam. Akasema wallahi la yuslimu Umar hatta yuslima himarul Khattab, na apa Umar hatosilimu mpaka wasilimu punda wote wa kwao. Wakisilimu punda wote wa kwao, na yeye anaweza kusilimu. Yaani wakitaja punda, maana kile kitu hakiwezekani. Sasa Muhammad kama ni mkweli katika habari aliyosema, basi sisi hatuna maana bora punda. Kilima hichi ni cha ukafiri na lazima kishamtoa katika Uislamu. Huwezi kutia shaka juu ya utume wa mtume wala juu ya ukweli anaozungumza. Sasa na mtoto anampenda sana baba yake, lakini kwa kilima kile hakuweza kuvumilia, akamwambia ya abati lam yakun ba'da rasulillahi ahabbu ilayya minka, mimi hakuwa mtu duniani nikimpenda sana baada ya mtume kama ninavyokupenda wewe, lakini leo umesema neno zito sana. In akhbartuha rasulallah, neno ulolisema nikienda nikimwambia mtume, fadhahtuka, nitakuwa nimekufedhehesha baba yangu. Wa in akhfaituha, lakini